Hata alipoulizwa anasema sikucheka, maana aliogopa. Bwana akamwambia Abraham, mbona Sara mkeo akisema mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu kumshinda Bwana? Kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Halipo. Amini sasa na ukae hapo, watu wazomee, weka tu hapo, kuwa mvumilivu tu, we mvumilie Bwana kwa kumwamini. Wengine wafanikiwe, weka tu kama yule bwana aliyekuwa amepooza, hakuondoka na wala hakutafuta watu kumwambia niondoeni hapa, alikaa tu. Hata alipokutwa na Bwana alisema mi sina mtu, lakini alikuwepo site. Bwana alimkuta hapo hapo. Hiyo nayo ni ishara ya uvumilivu. Wengine wanaingia wanakuona, wanaenda, maji yanatibuka, yeye hana mtu, malaika anashuka, maji yanatibuka. Wengine wanakuwa wanawahi, yeye yuko pale miaka 38. Sasa siku moja akatembelewa akiwa peke yake, bila shaka alijitwika godoro akaondoka, lakini alivumilia, alidumu pale, alikaa, akawa mvumilivu, akawa ni mwalimu mzuri wa kufundisha uvumilivu. Turudi katika neno la Sara katika sura hizi za 20. Sara anasemaje? 21.
Akasema, Mungu amekufanya kicheko, kila asikiaye atacheka pamoja nawe.
Kila sikiaye
Atacheka pamoja nawe.
atacheka pamoja naye. Kwa hiyo nataka kumwamini yeye asemaye atafanya. Kuna vita lazima vipigwe, kwa sababu wengine mlitekwa mapema. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huwa ni mjinga sana. Shetani huwa ni mjinga sana, na mara nyingi sana huwa anateka wanawake mara nyingi na kuwatumia. Sasa asikutumie. Anaahidiwa Ibrahimu, lakini mke wake anakanusha. Hiyo ni tabia ya shetani hiyo. Mungu anasema na wewe unakataa, alafu tena unakuja kuulizwa tena unakataa tena, sijacheka. Wanawake ni wa moto. Sijui kama umeiona hiyo. Hebu soma hapo sasa, usiwe nayo hiyo tabia. Bwana akamwambiaje Abraham?
Mbona Sara amecheka?
Mbona Sara amecheka? Hebu soma kwanza mstari wa juu alipocheka, alisema neno gani?
Kwa hiyo Sara akacheka moyoni, akisema, iwapo kweli nitapata furaha na bwana wangu mzee.
Ndio neno lake, alicheka moyoni.
Ndo tatizo hilo, kupingana na Mungu, kupingana na Bwana. Alafu Bwana akamwambiaje